Mama. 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 Vipi, mbona uko hivyo? Unaumwa?
Siko sawa kabisa mwanangu Kalende. Kuna kitu kinaniumiza sana ndani ya moyo wangu.
Niambie, naweza nikakupa ushauri.
Mwanangu Kalende.
Ndio.
Acha nikwambie, kwa vile umetaka nikushirikishe hili swala. Lakini nilikuwa sikutaka kabisa nikushirikishe mwanangu. Kalende mwanangu. Huyu mganga alioletwa na babako ndiye mganga aliyekuwa akinisaidia matatizo yangu. Lakini leo hii babako amemfanya kuwa mke wake. Hicho kitu ambacho kinachoniumiza na kuninyima amani kabisa katika maisha yangu ama kwenye ndoa yangu.
Ila mama, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Unajua hutakiwi kumchukia huyo mganga. Kinachotakiwa ni wewe kushirikiana na huyo mganga. Kwa sababu baba anamsikiliza sana huyu mama mdogo. Lakini mkiwa wawili mtaweza kumwangusha huyu mama mdogo. Ukiangalia baba wewe hakusikilizi kabisa. Lakini ukishirikiana na huyu mganga mtaweza kumuondoa hapa. Au unaonaje?
Mwanangu Kalende, sijategemea kabisa kama ungenipa wazo zuri kama ile. Naona kama wazo linaanza kunipa faraja kwenye moyo wangu. Bye sawa mwanangu. Acha hilo swala mimi nilifanyie kazi. Nakupenda sana binti yangu.
Penda na wewe mamangu.
Ndio maana ni ukiwa mbali na mimi sina hata raha. Ngoja leo nikakupikia ule mlenda wako mzuri unaopendaga.
Kweli?
Sasa nitakudanganya nini? Bye. Bye sawa mwanangu Kalende. Asante kwa ushauri. Acha niende ndani nikapumzike kidogo nilifanyie kazi swala lako.
Haya, baadaye nikute mlenda wangu.
Hivi mganga, lile fumbo uliopigiwa kipindi umeletwa pale nyumbani, ulitega masikio yako vizuri?
Fumbo? Fumbo gani?
Shimo ulilomchimbia adui utatumbukia mwenyewe. Maana yake unajua?
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba umeshindwa kumuua yeye, basi utakufa wewe.
Kwa hiyo anataka kuniua?
Ndiyo, maana uganga wako umefika mwisho.
Nisikilize. Kabla yeye hajaniua mimi, nitamuua yeye.
Malkia Donna, katika ngome yangu ninaona kabisa amani imetoweka. Wivu umetawala kuliko amani. Sasa mimi ninachohitaji ni amani. Kila mwanamke ampende mwanamke mwenzie na kila mmoja amheshimu.
Mtukufu mfalme, amani gani unayoitaka wewe wakati zamu unapendelea?
Kiti wangu ameniambia Nije kwenye ngome, ndugu yangu yuko hapa hapa.
Chogaya, anasemaje huyu?
Mtukufu mfalme, huyu ni mpuzi mmoja, ni mavi ya mbuzi atusumbui. Amekuja hapa amepandisha mashetani, anasema eti kuna ndugu yake amekuja hapa, amekuja kumfuata, kitu ambacho shenzi kabisa.
Amepandisha mashetani kwa mfalme. Sasa mwacheni aseje mpaka asubuhi.
Sitoki hapa bila ndugu yangu.
Malikia, Dona, Malikia, twendeni. Mwacheni aseje mpaka asubuhi. Hakuna kumnyamazisha hapa. Cheza!
Acha shobo shobo.
Iheshimiwe na mbingu pia.
Asante sana mzee wa mila kwa kuitikia wito. Mzee wa mila, najua wewe ni mshauri wa mfalme. Nimekuita hapa kutaka kukuambia kwamba mfalme analeta wanawake wengi sasa hivi pale nyumbani. Na wanawake hao anawaleta kwa njia za kuwateka. Na tena sio wazuri. Wanawake hao ni nyoka. Tutaishi nao vipi sasa hao nyoka? Nimekuita hapa ili tushauriane.
Sawa Malkia, lakini tatizo la mfalme, mimi nimekaa pale kama kimvuli. Mfalme wangu hashauriki. Nimejaribu kumshauri mara nyingi sana, lakini mfalme wangu hasikii, hanielewi, anafata anayoamua yeye.
Sawa mzee wa mila. Lakini mimi nilikuwa nakuomba usichoke kumshauri. Ipo siku tu ataelewa.
Sawa Malkia, nitafanya hivyo.
Siku mchana.
Jana usiku.
Taarifa.
Ile ngome iliyomteka ndugu yetu, yule mfalme ni mtu katili sana. Sijawahi ona mfalme mkatili kama yule. Vivyo basi, njia pekee ya kumwokoa ndugu yetu ni kummaliza yule mfalme.
Ninavyoona kazi ya kumloga mfalme ianze haraka iwezekanavyo.
Sasa basi, kila mmoja wapo atachukua zana zake na kwenda kwa mfalme kumaliza kabisa.
Malkia wangu, mimi kuna jambo naomba nikuulize.
Hivi kwa nini mfalme anakuwa katili kiasi hiki? Yaani yeye ni wa kumpiga ndugu yangu makofi aliyakuwa amenifuata? Mimi sijapenda.
Yaani wewe mwambie Mungu asante. Ndugu yako amepigwa kofi na kuondoka. Hali ya kuwa watu wanapigwa, wanachinjwa na kufa hapa hapa. Yaani wewe ndugu yako amepigwa tu na kuondoka. Wewe endelea kumwambia Mungu asante. Ndio nakwambia. Yaani hapa watu wanakufa. Hivi wewe mganga, ina maana uganga wako wote na nguvu zako zote umeshindwa kukiua kile kimtu hata kwenye mkono hapa. Akajai. Hatukai kwa amani kilo pa tukimwona pa. Umeshindwa kumuua.
Nisikilize nikwambie. Yaani kila ninapojaribu kumuua yule binti, usiku nikilala napigwa na watu ambao siwajui.
Unapigwa?
Ndiyo. Ila nina wazo. Unaona tukatafuta njia nyingine.
Njia nyingine mimi sijui nakuachia wewe.
Tutatafuta njia nyingine.
Sawa. Naendelea kukuamini hivyo hivyo.
Mtoto mdogo sana.
Malkia mganga, unajitahidi sana kuniwekea njama za kutaka kuniua. Unajuhudi sana na Malkia Dona. Naona mmehangaika, mmeshindwa, mmeamua kutafuta njama nyingine ya kutaka kuniua. Sasa nimewavumilia, nimechoka. Nawapa onyo, mnachokitafuta kwangu mtakipata.
Mke mwenzio kalekwa. Amesema kila tulichokuwa tunakipanga anasikia na anajua. Anasema kwamba tulijaribu kumuua ila tukashindwa. Kwa hiyo amevumilia, amechoka. Akasema atatukomesha,
Atatuonyesha tumeisha mganga. Yaani kumbe mume wangu mfalme ndio ametuletea majanga makubwa kiasi hichi hapa kijijini. Tutakimbilia wapi mganga?
ila nitapambana naye.
Mchawi aliyokutuma amekuponza, na kama ni mawazo yako mwenyewe yamekupeleka pabaya. Mimi mfalme siwangiwi wala silogwi hata siku moja. Leo kifo ni chako.
Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu, sikuwa najua mie nilikataka tukatu. Wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya, wanalipo baya kubaya. Binadamu hao binadamu, tumekuwa kama wanyama porini, tunauana tunauana kwa nini? Mwili wa mwanadamu umekosa thamani,